Wakaniambia watanipiga mapanga. Nikaona kwa nini nipigwe mapanga na sheria zipo? Nikawa sifiki. Sasa sielewi, kuna askari ndani na kuna kibanda. Sasa nikawauliza mnamfungia na huyu askari huku ndani? Wakasema tumeambiwa tuzungushie tu yoyote kilichoko ndani tukifungie.
Title deed ndio uhalali wa eneo la mtu.
Mwanamke anayefahamika kwa jina la Christine Mollel amelalamika eneo lake lililopo katika kata ya Olorieni jijini Arusha kuzungushiwa uzio, huku ikielezwa kwamba ni kujengwa kwa ukumbi wa mikutano, jambo ambalo anadai kwamba hajashirikishwa na kuiomba serikali kuweza kuingilia kati mgogoro huo uliopo hadi hivi sasa. Mwanamke huyo akizungumza na vyombo vya habari anasema kwamba ameshangaa kuona eneo lake ambalo lina hekari 2 kumegwa na kisha hekari 1.5 kuzungushiwa uzio huo, jambo ambalo linaleta taharuki na kushindwa kufahamu ni nini kinachoendelea.
Mimi naitwa Christine Mollel, Mama Mollel. Hapa tuko Olorien kwenye sehemu yangu ambayo nimeinunua tangu mwaka 1990. Nilinunua ile eneo la eka 2 likiwa upande wa kulia kuna majirani na upande wa kushoto kuna majirani pia. Sasa nimenunua hili eneo, baada ya wiki moja nataka kuja kulizungushia, nikakuta kuna mtu ame trespass. Sasa alivyo trespass ikabidi niwarudie walioniuzia. Basi wakaniambia labda ni mtoto wa huyu mzee muhusika nini na nini, wakafuatilia. Kwa hivyo kesi ikaanza mahakamani kuanzia mwaka wa 90. Kwa miaka 34 kesi iko mahakamani. Nikashinda kesi baraza, waka appeal huyo ambaye alikuwa ame trespass. Appeal nikashinda tena. Kwa hivyo hukumu ikatoka ya mahakama kuwa hao watu waliojenga hapo wavunjiwe nyumba zao ambazo mtapita mtaziona. Nyumba zikavunjwa. Sasa nikaona niko huru. Ikavunjwa kwanza nyumba hizi za upande wa chini mwaka 2023. Zikabaki nyingine hapa ambaye ni za block. Nikaambiwa huyu dada aliyoko hapa sijui yeye ni usalama wa taifa au mume wake sijui ndio usalama wa taifa au nini. Nikamwambia lakini kwani usalama wa taifa ndio umewekwa kudhulumu vitu vya watu kweli? Basi tukarudi tena mahakamani. Wakili wangu akarudi mahakamani kuuliza mbona hizi nyumba nyingine hazijavunjwa. Ndio zikatoka tena amri nyingine, zikavunjwa sasa hizi nyumba za mwisho. All this time AICC wapo na wanaona, sijawahi kuwaona hapa wala sijawahi kujua kuwa hii sehemu nilionunua kuwa inahusiana na wao. Baada ya nyumba zote sasa kuvunjwa, nazungushia naona tena AICC wananifuata. Wananiambia we mama, mbona unazungushia kwenye sehemu ya AICC? Nikamwambia mimi sijawahi kusikia hii sehemu ni ya AICC, ni ya kwangu, nimenunua na yani documents zipo. Wakang'oa kila kitu wakatupa huko. Nikamwambia basi naomba kama nimeingia kwenye sehemu yenu, nime trespass, niandikieni document na kwa document muniambie au munishtaki mahakamani. Lakini hakuna kitu, hawajanishtaki mahakamani wala hakuna document yoyote inaonyesha kuwa natakiwa nitoke hapa. Sasa nachoshangaa nikasikia kuna project ambaye hata mimi nilikuwa na nyumba ya mtoto wangu huku kwenye hizi nyumba apartments, tumepewa notice tuondoke. Tumeelewa, tunafurahi kama kuna vitu vipya vinakuja kwenye mji wetu. Lakini sasa kuja kuingilia tena hizi sehemu ambazo ni za wenyeji sijaelewa. Kwa hivyo mi naomba ieleweke kama ni wao ni AICC, basi I mean, nataka haki yangu, yani haki itendeke. Maana kwa miaka 34 ni miaka mingi sana. Mingi sana, ala hata kitu nilichotaka kufanya sina hiyo nguvu tena kufanya. Lakini na mtoto ambaye anaweza kuendelea kufanya. Mimi naona tu wamezungushia hii sehemu yangu, sijapima, lakini kote huko walikozungushia ni sehemu yangu. Kama eka na nusu ndio wanazungushia. Sasa sielewi, kuna askari ndani na kuna kibanda.
Sasa nikawauliza mnamfungia na huyu askari huku ndani? Wakasema tumeambiwa tuzungushie tu yoyote kilichoko ndani tukifungie.
Kwenye ile eneo lako kuna nini? Vitu gani viko kwenye ile eneo lako?
Kuna migomba, kuna miti ya matunda, kuna miti na nimehudumia hapa tangu mwaka wa 90. Mimi sielewi kwenye eneo langu kunatakiwa kufanya, wanatarajia kufanya nini. Mimi nilikuwa najua hiyo project ambayo yuko AICC. Sijui wanachokifanya, nasikia kumbi za mikutano na nini. Lakini kwangu hapa sielewi wanataka kufanya nini, na nawaambia basi ngojeni kesi iishe mahakamani and then ajulikane mwenye haki apewe haki yake.
Kuna kesi iko mahakamani.
Iko kesi mahakamani ambayo tunafungua. Sisi sasa tumefungua. Manake nimepima nani, najua hizi coordinates za AICC zimeishia wapi, na hii sehemu yangu iko nje ya AICC. Haiko kwenye AICC. Huo mnara walijenga wakati mimi niliambiwa nisifike hapa nani, na yule alio trespass wa mwanzo. Wakaniambia watanipiga mapanga. Nikaona kwa nini nipigwe mapanga na sheria zipo, nikawa sifiki. Ndio nikaja sasa wakati wa kuvunja tunakuta kuna mnara. Tumewafuata wenye mnara wakawa hawajitokezi, yani kwa muda hawajitokezi, mwisho nikaenda wakili wangu wakawaandikia barua, ndio wakajitokeza. Wakatuomba wa service mnara wakati mambo mengine yanaendelea. Nikakubali wa service mnara wakati tunangojea nini kiendelee. Kwa hiyo hawajawahi kuniita mezani tuongee, manake mtu shirika kama kubwa kama lile hawezi kuja kukuita kwa mdomo. Lazima kuwe kuna document inakuita wewe umetrespass kwenye sehemu yetu hii fulani, labda uje tuongee. Haijatokea hiyo.
Ile eneo unavyoangalia.
Liko mjini, sehemu ya eka 2 ukipata mjini sasa hivi sijui bilioni labda. Sasa na huu mnara umekuja kujengwa hapa, na nafikiri hizi shida zote ni sababu ya huu mnara. Lakini huu mnara uko kwenye hiyo sehemu nilionunua mimi. Nimenunua eka 2, lakini sasa hivi wanapozungushia naona ni kama eka 1.5. Mimi nachoomba haki itendeke. Maanake sidhani Mheshimiwa Rais, mimi najua yeye hapendi dhuluma. Haki itendeke, mimi nilipwe haki zangu, basi na wao waendelee na kazi zao.
Alipotafutwa, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC Bi Christine Mwakatobe alisema kwamba mtu yeyote anayelalamika kuhusu swala hilo ni muhimu kuonyesha nyaraka kuhusu malalamiko ya umiliki wa eneo hilo, hafahamu chochote.
Kama umeambia hivyo, mwambie aonesheni document zake ndio muulize. Hapana, mimi nakuuliza title yake umeiona? Nakuuliza title deed umeiona? Title deed ndio uhalali wa eneo la mtu. Mimi nakuuliza kama umeiona, sawa, mimi sijaiona, sijui chochote.
Ndio. Ndio.
Mtu yoyote anayekwambia amechukulia eneo, muulize akuonyeshe nyaraka za umiliki wa eneo kwanza.
Sawa.
Hamna shughuli yoyote inayoendelea, mimi sijui chochote. Mimi nachokusaidia nakusaidia tu wewe kutatua hiyo changamoto. Yaani ukitaka kuuliza vizuri, muulize akupatie title deed ya hiyo eneo, akuonyeshe kwamba bwana, eneo langu ni hili hapa.
Ndio.